وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنه عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله، أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إخوة الإيمان، أسأل الله تعالى كما جمعنا هنا في هذا المسجد إصلاح أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات فردوس ورياضها، اللهم آمين يا رب العالمين. Ama leo ndugu zangu wa imani na wazee wangu katika Masjid Islah, nilitizama umuhimu wa kuhudhuria jalsa hii ya kheri na nikatanguliza fadhaili zinazopatikana katika jalsa kama hizi. Nami kama binadamu niko na makosa, kullu bani adama khata wa khairu khata'in tawabin, kila anaoitwa mwana wa Adam ni mkosa na mbora wa kukosa ni mwenye kurudi kwake Allah. Na Mwenyezi Mungu anavyotupenda ametuwekea njia mbalimbali za sisi kudiliti makosa yetu. Miongoni mwayo ni vikazi kama hizi. Vikazi kama hivi hakika vinafuta sana madhambi. Hili nililiweka mbele siku ya leo, mpaka nikasahau nitazungumza mada gani leo, na mpaka sasa kichwa kina search. Lakini nasema kwanza, kabla ya maudhu kwanza kufika, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona sahaba zake au sahaba zake wamekaa kama mfano wa sisi leo tulivyokaa hapa, akawauliza malladhi ajlasakum fi hadha almakan, ni jambo gani lililokukalisheni hapa sehemu hii? Wakamwambia nadhkurullah wa nashkuru, tumekaa hapa tunamkumbuka Mwenyezi Mungu, dhikrullahi wala dhikrullahi akbar. Tupo kwa ajili ya dhikr, hilaku dhikr, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu qalilan liibadi yashkur, katika waja wenye kushukuru ni wachache. Sisi angalau tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunakumbushana neema kadha kadha ambazo ametuneemesha. Wama bikum min ni'matin famin Allah, kwamba neema yote tunayomiliki imetoka kwake Allah. Akasema Mtume, Allahumma ajlasakum illa hadha, wallahi mnaapa kwa Mwenyezi Mungu hamjakaa pengine mnazungumzia mpira, pengine mnakumbushiana madeni, pengine kuna mfuko wa vikoba, mnathubutu kuwapa nyinyi, hamjakaa kwa ishu yoyote isipokuwa hiyo. Na bila shaka hili linaloulizwa na Mtume, nasi tukiulizwa tutajibu hivyo. Nasi hapa hatujakaa isipokuwa hilo, dhikrullah. Wakasema wallahi ma ajlasana illa dhaka ya Rasulullah, tunakuwa pia kwa Mwenyezi Mungu Rabbul Izza, hatujakaa kwa chochote isipokuwa hilo tu. Hakuna ishu nyingine hapa, hakuna kudaiana hapa, dini tu. Basi Mtume asema, ama mimi sijakuulizeni swali hili kaituhmatul lakum, ili nikupeni tuhuma, nikulaumuni kwamba nyinyi ni waongo. Hapana, sio lengo kukuwapizeni, isipokuwa laqad atani ati, muda mchache alinijia mjaji nyumbani kwangu. Walaqad atani Jibril, alinijia malaika Jibril. Waqala, na akasema, inna Allaha yatabaha bikum inda malaikatihi alkiram, hivi sasa Mwenyezi Mungu anajitapa, anajigamba, anajipa ufahari mbele ya malaika wake watukufu, viumbe bora, kwa sababu ya kukaa kwenu basi. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Hiwar, khitab, kikazi, bunge kati ya Mwenyezi Mungu na malaika. Anawapa mashwera, nataka kumleta mtawala, kiongozi, mfalme katika mgongo wa ardhi. Malaika walipinga inkara shadida. Qalu watajalu fiha man yufsidu fiha, atajalu fiha, wewe unataka uweke tena juu ya ardhi hii man yufsidu fiha, mtu atakayekuja kufanya dhambi, atakayekuja kutenda uasi, atakayekuja kufanya uharibifu. Wayasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, mtu atakayekuja kufanya uharibifu kisha akafanya safaku dimaa, akafanya mauaji, akamwaga damu. Mwenyezi Mungu anasema Kuua ni nyumba yangu, kuua nyumba yangu mimi. Kwa hiyo anayeua mtu, la taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, atakayeua anaingia kuivunja nyumba yangu. Yani kuua ni sifa yake Allah peke yake, na atakayeua mtu mmoja ni sawa ameua watu wote dunia nzima. Sasa utaka kuja kumleta muuaji, kuna shida ya kuabudiwa, hatutoshi sisi. Na wakati sisi tunakazana tunajitahidi, nasema wa nahnu nusabbihu bihamdi, sisi tunakusabihi daiman fi rukuu, tunasema subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Daiman fi sujud tunasema subhana rabbikal rabbil a'la wa bihamdi. Wengine katika itidali, rabbana walakal hamd mil as-samawati wa mil ard. Sisi kila pahala tunakutakasa ya Rabbi. Nahnu dawabina fil ibada, tunaogelea katika ibada, au tumekuwa muqassarina fil ibada, tumepunguza kitu katika ibada yako. Kwa nini unataka kuumba? Wa nini huyu? Kisha wakaambiana liyakhluqa Allahu ma yasha, kama kaamua mwacheni aumbe amtakaye. Lan yakuna khairan mithluna, hawezi kuwa bora kama sisi malaika, haiwezekani kabisa. Waliyasema maneno haya. Mwenyezi Mungu asema inni a'lamu ma la ta'lamun, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi Mola wenu najua msioyajua. Huyu anayepingwa mgongoni mwake watakuja mitume, mawalii, waja wema, masahaba. Kwa hiyo mimi najua, msipinge tu. Mgongoni mwao atakuja kiumbe hajawahi kupatikana katika dunia, na huyu ni Mtume Muhammad. Nani zaidi ya mtume? Jibril katika malaika ana ubora, ana sifa. Kuna malaika wanaruka kwa mbawa mbili, kwa mbawa nne, kwa mbawa sita, kwa mbawa 10, lakini Jibril anaruka kwa mbawa 600 janaha, baina janahin ila janahin kasamai wal ardh, bawa moja mpaka bawa pili ni space ya mbingu na ardhi. Rangi zake la yasifu alwasifun. Jibril ubawa wake mmoja una rangi zote za dunia nzima, Allah, na rangi nyingine hakuna anayeweza kuzipa zile sifa zake, hata awe ana sifa kiasi gani. Hapo Baitul Maamur mbinguni liko bwawa, hili bwawa la nuru. Jibril anajifanyia tajdid, anajiongezea uzuri na rangi zake zile. Usisikie tu Jibril mkubwa, lakini ni mzuri mno. Wewe ukimuona mubasharatan Jibril, tahamakia hapo hapo, unahisi uko peponi. Ule uzuri aliokuwa nao, unukia, ana sifa Mwenyezi Mungu kamwandaa Jibril mzuri mno. Basi huingia kwenye bwawa lile kutia nuru yaumia kwa siku mara 360. Alafu ana martaba, ana cheo, ni president, raisul malak, muta'in thumma amin dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin, ana nguvu, muta'in, anatiiwa, anapigiwa saluti Jibril, thumma amin, na hana tamaa, hana khadaa, ni mwaminifu. Na ukimchukia Jibril, wewe ni adui wake Allah. Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah Wa hudan wa bushra lilmu'minin man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikail fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Na uzuri na cheo alichokuwa nacho, lakini hajafikia ubora wa Mtume Muhammad. Mwenyewe anasema Jibril kwa mbawa zake, qallabtu mashariqa al-ardh wa magharibiha, nilipata kuzunguka mashariki ya dunia nikaenda na magharibi yake, walam ara rajulan afdala min Muhammad. Anasema sijawahi kumuona mtu mtukufu kama Mtume Muhammad. Cha Mungu ana izza. Sasa miongoni mwa waliosema unataka kumleta muovu alikuwemo ndani yake Mwenyezi Mungu, mimi najua msioyajua. Akaja kuumbwa ndani yake Mtume Muhammad. Angalia ibada za Mtume, angalia kheri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiumbe bora. Sasa Mwenyezi Mungu yatabaha inda bikum, Mwenyezi Mungu anajibahi, anajitapa mbele ya malaika kana kwamba anasema mliwatabiria mabaya hawa, watakuja kuasi hawa. Sasa Jibril kaja mbio kwa Mtume asema Mwenyezi Mungu anajifaharisha mbele ya malaika zake, angalia, angalia waja wale, angalia watu. Ndio mimi Mtume nikaja kukuulizeni, malladhi ajlasakum fi hadha almakan, kwa nini mmekaa hapa? Nilitaka kupata tu na mimi elimu, kwa nini Mwenyezi Mungu anajifaharisha kwa kukaa kwenu? Angalia jambo kubwa hili. Hii yote ni vikazi kama hivi. Lakini kubwa zaidi katika vikazi hivi, qad budila sayyiatikum alhasanat qumu maghfurun lakum. Tukitoka katika vikao hivi, kuna ilani inatoka mbinguni, amkeni, nendeni majumbani mwenu baada ya isha, maghfurun lakum, kila mmoja amesamehewa madhambi yake, alozini, alotapeli, aloliwat, alolewa, alofanya kadha, alofanya dhulma, basi atambue, abshir, afurahi, hivi sasa ni mpya. Hivi sasa mtu akifa hapa, insha Allah peponi. Mtu akifa tu hapa ana dhambi. Ilani inasema nendeni, mmefutiwa madhambi yenu. Alafu qad budila sayyiatikum alhasanat, na yale maovu yamegeuzwa kwa mema. Kwa hiyo kama ulikuwa una thawabu 10, lakini jana uliiba, ulidhulumu, basi umeongezewa thawabu nyingine kutokana na ile dhambi yako imebadilishwa. Qad budila sayyiatikum alhasanat. Yaani katika vitu ambavyo itakiwa tung'ang'anie hivi vikao. Mmoja akauliza, lakini kuna mmoja hajaja kwa sababu ya mambo hayo ya dini. Kaja kuna mtu anamvizia, anamdai kila siku, anamkwepa, anasema hapa simwachi. Yaani haya si mambo yake yeye na mambo haya, au kaona makamera kuna nini, au kuna ndoa tupige ubwabwa kidogo. Na wengine katika nikah kuna sadaka, sio mambo yake haya. Je, yeye asema na yeye, kwa sababu kashajichanganya na wauza uturi, lazima atanukie. Sasa unaonaje, ana hasara kiasi gani yule mtu ambaye anatoka katika kikazi hiki anaenda kukaa kwenye kahawa, haingizi hata shilingi 10, angalau ukasema ameenda ku make it maisha, hamna chochote. Kwa hiyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu vikazi hivi tukae mpaka mwisho wa pumzi zetu, semeni amen inshallah. Hili imenisababisha leo nitoke Waislamu. Sasa nikafikiria nizungumze kuhusu anbiya, habari za mitume, nikaona la, nikafikiria tuzungumzie mazungumzo ya kijamii. Nilikuwa nataka kuzungumzia kinaya, sifa ya kutosheka. Nilipenda kuzungumzia hili, lakini sasa wacha tuzungumzie qasas al-Qur'aniyya, simulizi za Qur'an na ndani yake tutachomeka chomeka vya kuweka, tutapata chochote kitu. Nilifungua sura Ahzab hapa hivi sasa, mitaa ya aya kadhaa hivi, Mwenyezi Mungu anasema wama kana limu'minin wala mu'mina. Hizi aya tutataamali nazo. Hizi aya ni katika aya zenye kuashiria kwa juu ya Mtume Muhammad. Kumtii Mtume ni jambo la wajibu. Alitangaza akasema, kullu ummatin yadkhuluna aljannata illa man aba, ama umati wangu wote nitaingia nao peponi. Maneno mazuri sana haya mabwana. Inshallah kwa kauli hii sote tuliokaa hapa watu wa peponi, sote, au hamuamini? Mimi naamini hivyo. Tusubiri kufa tu inshallah, na hata tusione tabu kufa. Kufa hata usiogope, itapita tu hiyo, itakuja tu kidogo, kisha utakufa. Na siku ya kufa ukiwa mwema, hata ukifa alhamdulillah, unaondoka huku unafurahi. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale watu ambao walisema Mola wao mlezi wao ni Allah, kisha wakawa na msimamo katika hayo, hawakuyumba na kutetereka katika dini kwa mazilzala na mitihani. Tatanazzalu alaihimul malaika, siku roho zao zikitolewa tunawatelemshia malaika, alla takhafu wala tahzanu. Malaika wakikupa bishara, msiogope mnapokwenda kwamba kutakuwaje, uko salama tu, wala msihuzunike mlioyaacha ya kidunia, ya huko ni bora zaidi. Wal akhiratu khairun wa abqa. Wa abshiru, na furahini pepo ambayo mlikuwa mmeahidiwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi tulikuwa jamaa zenu katika maisha ya kidunia, sema mlikuwa hamtuoni. Yani mtu akiwa mwema, malaika wanamtaka arudi pia msikitini wakae naye. Hapa malaika wana mbawa, wametufunika kwa mbawa, na mtu wa msikitini akienda kazini tu, malaika wanakuja kumsachi msikitini. Almasi yuko wapi? Othmani yuko wapi? Hamisi yuko wapi? Kaenda kazini, kaenda Kariakoo, ana kazi anafanya kule, kaajiriwa. Basi wanakufuata kule, wewe huwaoni tu, na wanakusaidia haraka haraka ile kazi chap chap, ili upate kurudi msikitini wakae na wewe. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya. Na ukichunguza ukiwa mtu wa msikitini, unaona kazi yoyote unafanya haraka, unamaliza haraka, hata kama ni ya masaa, unajikuta ukishakuwa msikitini. Hata watu wanashangaa, ya umeshamaliza kazi? Ambia naam. Huu ni muawana, msaada wa kimalaika malaika. Huu ni msaada wa kimalaika malaika, alhamdulillah. Kwa hiyo Mtume anasema kullu ummatin yadkhuluna aljannata, umma mzima nitakwenda nao peponi ila atakayekataa. Waislamu, wallahi hakuna sehemu yenye neema kama peponi. Mwenyezi Mungu jamani, atupelekeni peponi tupumzike na maisha haya ya dunia. Haya maisha ya dunia, as-saadatu fi dunya mashubatan bin naqisat, yamechanganywa na mapungufu mengi mno. Duniani kuna udhaifu wa kila sampuli. Mara nyingine ukishiba unakuwa kama mgonjwa, ukiwa na njaa taabani, ukidai mtu kuna zilzala, kuna mitihani yake dunia ilivyo. Ukidaiwa wewe ndio hata usingizi wako. Ukiwa na mke mitihani mikubwa, na hata ukiwa huna huyo mke pia kuna mitihani yake. Yaani katika kila hali ndani ya dunia hutoki, lazima kuna jambo litakunyima usingizi.
Kuna watu wana stress, wamesahau hizi stress kwa mazungumzo haya kidogo tu, lakini zikiisha utamkuta ashashika tama dogo. Maisha haya mpaka mwingine anatamani kufa mara nyingine. La yatayamanna ahadukum almaut lidhurrin lahu, Mtume anasema mmoja wenu asitamani kufa kwa matatizo yaliyompata. Na maana anajua wako watu watatamani. Usifanye mchezo, wewe ndio baba, ndio huko Dar es Salaam hapa, usiku umekula kukopa, asubuhi hujui watakunywa nini chai hapa, alafu mwenye nyumba kakupigia simu ataka kodi yake. Mwaka wa 30 kuna hata vyumba viwili hujapandisha. Mara nyingine maisha yako kuomba mpaka unisikia aibu pale, upendi maisha haya. Tilkum dunia, basi dunia ndio ilivyo hivi, na hata mwenye nacho ana mitihani yake. Yuko rafiki yangu mmoja, Mwenyezi Mungu kampa neema, ana rubaa, ana wake wanne, ana Mwarabu, ana Mhindi, ana Msomali, ana Mswahili. Katika macho mutanaim, ana kheri, ana magari karibia 50, mengine yanaoza tu. Chai yake ya asubuhi 100,000, 200,000. Wake zake wazuri ajabu, lakini mufaja, ili apate kutenda kitendo cha ndoa, la budda an yusalli rak'atayn awwala, lazima achukue tasbihi, lazima asali rakaa mbili, lazima atoe machozi kumwomba Mwenyezi Mungu na kuomba unipe taufiki nikastareheke na mke wangu. Wake zake watoto wadogo wanataka kazi. Ghafla tu, naye ni kijana mdogo, umri wa miaka 25 30. Mungu kampa neema ya mali, lakini kiume chake hakifanyi kazi. Hili lenyewe linamnyima usingizi muda wote, anakuwa na hasira, anakuwa mkali. Na wake zake kila mmoja kamnunulia kipando kumpamba, lakini hata hawamuheshimu. Kila wakikaa faragha, mbia sasa tutaishi hivi mpaka lini? Mimi sijaolewa kuja kukaa, bora maisha ya kimaskini tu kuliko maisha unaoishi mimi na wewe. Mke wangu kuwa na subra, subra mwezi wa 6 huu subira gani? Mimi hatanishinda. Sasa unatakaje? Unachotaka unakijua wewe. Uwe na heshima na mwanaume wewe. Ambie mwanaume utakuwa wewe, wewe mwanaume. La haula wala quwwata. Anasema maalim, hakuna kitu kinachoumiza roho usiku mkeo mrembo khafara amevaa nguo zinaitwa sex night dress, inamuita mtu kufanya tendo usiku, anabiringika biringika, huna cha kumfanya, na ni binti mdogo. Fedheha. Sasa ni mpaka nimuombe Mungu nitoe sadaka. Basi akikutana na mtu tu, Sheikh, salamu alaykum, vipi hali, unaenda wapi? Anaenda gari yako, mbona upandi gari? Utapandia hapo, siwezi kupanda magari mawili kwa sababu sina kitu. Usishike 10,000 kwa boda boda. Aisee, nashukuru. Basi shika nyingine hii. Aisee, basi shika nyingine. Ambia wema wote ule niweze kufanya kitendo, niweze kufanya kitendo. Mwenyezi Mungu kampa ibtilaa ya kubwa. Sasa mimi na wewe maskini mwenzangu, huyo bibi shughuli anayo nyumbani, Mungu akakupa neema hiyo, lakini huna kitu. Huna kitu, na biashara yako kubwa ni hicho. Mtu mmoja anasema Mwenyezi Mungu anagawa neema. Ukimuona mtu mtata kwa mke wake, anasafiri safari 3, 4, 5, ambia hadha miskinu wahid, huyo maskini wa kufa mtu. Lakini ukimwona mtu shabab lakini kidogo kidogo, Akienda mara mbili, kishamaliza pia huyo ana hela ya kula. Lakini ukimwona mtu wiki kasafiri mara moja na kishaenda harudi tena, huyo ni mtu mwenye pesa zake huyo. Yaani kadri unavyozidi kupata neema na vitu vingine vinaondoshwa. Sasa huko peponi, Allah Mwenyezi Mungu kaandaa peponi kuna maumbile hayachoki wala hayalali wala hayahitaji kunywa dawa. Na wako kina mama muda wote ni wasichana. Na si kama duniani uchague kwamba shaka mimi ningempata Mpemba, mimi ningempata Msomali, aisee mimi Waarabu rangi ya mtume inanitua, la haula. Huko peponi mke mmoja anafiti haja za wanawake wote, kwa sababu imra, mwanamke mmoja tu kwa siku anabadilika rangi mara 1000. Mke mmoja tu, dakika mbili kumbe Mchina, dakika mbili kumbe Mzungu. Wengine tutakufa hata wazungu hatuwajui. Mwenyewe ushakata tamaa kabisa. Shaka mwaka huu utaoa mzungu mimi? Ah, usimtanie bwana. Tena unasema mimi nitaoa mbaya lile peke yangu, sitaki kuibia kwa sababu sina kitu. Hivyo na tunaumia nafsi zetu. Walaqad a'adadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at. Mwenyezi Mungu anasema huko peponi ameandaa mambo ambayo hata siku moja jicho halijawahi kuona. Binafsi katika dunia umeona mengi mazuri, umeona miji ya Dubai katika picha, umeona rangi, umeona television, kuna vitu vizuri mutul aini, unachanganikiwa wewe. Lakini huko Mwenyezi Mungu kaandaa vitu macho hajawahi kuona hata siku moja. Na Mwenyezi Mungu ndo mjuzi wa starehe, yaani Allah anajua kustarehesha. Umeona gari nzuri ya fahari, maybe Mercedes Benz, Range au V8, umeona uzuri wake, unatofautisha ikiwekwa Corona, ikiweka Corolla na V8, unaona hii gari imesimama. Ile gari si nzuri. Yeye Allahu, yeye Mwenyezi Mungu ni sani'ul masnu. Mzuri ni yule ambaye amekuwekea macho ya kuenjoy, kujua hii ni gari ya bei hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hata perfume si nzuri, nzuri ni pua. Wewe chukua perfume, au uweze kusema keki ya Bakhresa tamu, umeiona askrimu ile tamu, si kwa sababu Mungu kashaweka ulimi. Ichukue ile keki afu sugua kwenye paja lako, asema ai si tamu, huwezi ukahisi chochote. Sasa Mwenyezi Mungu inawezekana peponi, wala kum ma tashtahi anfusukum, viko ambavyo nafsi yenu inapenda. Inawezekana Mwenyezi Mungu akatustarehesha, maana duniani kuna neema nne tu au tano ndio zinatusahaulisha, tunaona tuna enjoy. Ukipata pesa umewekewa mdomo wa kutafunia. Ukipata pesa umewekewa pua ya kuweka manukato mazuri. Ukipata pesa umepewa macho ya kuona unachokivaa, nyumba ulioijenga, mutu la aini. Ukipata pesa unapata hisia. Sasa pengine Mwenyezi Mungu akaongeza mamilioni ya vifaa vya kustarehekea peponi ili upate neema za kila aina peponi. Kwa hiyo hapo ndio pa kuomba hapo. Kwa hiyo Mtume asema umma mzima utakwenda hapo, na akasema mkimuomba Mwenyezi Mungu kuhusiana na pepo, isaluhu firdaus, mumombe pepo ya ukazi, pepo ya Firdaus. Hii ni pepo ya mitume na ni pepo ummati Muhammad wote ndio sehemu yao. Sisi tuombe pale, na umma huu utaingia peponi kwa wingi kuliko nyumati nyingine zote, kwa sababu safu zitakuwa 100 siku ya Kiyama, lakini ummati Muhammad peke yao wana safu 80. Kwa hiyo mtu ambaye hakutaka kuingia peponi amekataa. Kwa hiyo Mtume asema kullu ummati, wote umma wangu yadkhuluna aljannata, Fi'lun yufidu istimrar, wameingia, wanaingia, wataingia, mtaingia nao peponi, labda atakayekataa. Ndio pakaulizwa nani atakayekataa, akasema faman ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba, atakayenitii ataingia peponi. Angalia Mtume bwana hapendi kuwaingiza watu motoni. Mukabala wa maneno haya, faman ata'ani, mukabala wake dakhala aljanna, wa man asani, mukabala wake dakhala an-nar. Si ndio hivyo? Atakayenitii mimi ataingia peponi, bilaksi atakayeniasi mimi, ilikuwa Mtume aseme dakhala an-nar, atakwenda motoni. Hata kutia watu motoni Mtume hataki, lakini kuna duati walinganizi wanatia watu motoni. Mtume asema atakayeniasi, hajasema atakwenda motoni, asema fakad atakuwa amekataa, atakuwa amekataa, hataki kusema atakwenda motoni. Lakini mimi na wewe na yule sasa, yule motoni, yule kumi za watu. Mtume hajasemapo hata kumwambia mtu anta munafiqun. Mtume bali hata wale munafiqun alikuwa hataki wapigwe. Abul Munafiqun Abdullah bin Ubay bin Salul asema la in raja'na ila al-Madina, tukirudi Madina, lanukhrijanna al-a'azz minha al-adhall, hawa wadhalilifu watu wa Maka tutawafukuza tubakie wenyewe. Umar akasema ya Rasulullah da'ani an adriba unuqa hadha al-munafiq, huyu mnafiki huyu sana, huyu unafiki wake hauna shaka, hebu niachie nikakate shingo yake. Tumekamkataza binadamu usifanye hivyo. La yatahaddatha an-nas anna Muhammadan yuqtal wa ashabu, acha watu wasije kaanza kusema Muhammad anaua watu wake. Basi Mtume mpaka mtu anamjua ni mnafiki kabainishiwa, lakini bado Mtume hawezi kumsalia mtu mwenye madeni, hamsali akifa. Lakini Abdullah bin Ubay alipokufa, Mtume pia alisogea kumsali. Angalia rahma ya Mtume hii. Mpaka Umar akamwambia, umesahau alipomtuhumu mkeo, ma aslamat zawjata nabiyikum ma adhaka. Kuna maneno mabaya kama hiyo, kutia chonganishi mtu na mkeo. Kamwambia Aisha kazini huyu, umesahau. Kawaita sahaba Ansari kilabu, mbwa, umesahau yote haya. Asema Umar, usilipize kisasi, wacha tumsamehe. Baada ya kusimama mpaka zikashuka aya, usimsalie. Ungana na fikra ya Umar, usimsalie. Hii ni rehma ya Mtume. Sasa tukimtii peponi, takuwa tayari kumtii Waislamu. Lakini sasa, hal ta'atu Allahi wa ta'atu rasul hal ka'asam min al-ma? Uko kumtii Mungu na Mtume wafikiri ni kitu rahisi? Taa ya Mungu na Mtume wallahi inamkosti mtu mambo mengi sana. Ujipange. Yuko sahaba anaitwa Thauban radhiallahu ta'ala anhu, alikuwa amekaa vichochoro vya nchi ya Maka. Sahaba wa Mtume kakaa akafikiria, akaanza kulia peke yake. Mara Mtume anamkuta njiani analia, akamwambia mayubikika ya ghulam, unalia nini? Asema ni mawazo tu, kuna vitu vimesababisha nilie. Mtume, hebu nieleze. Ambia ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min nafsi, mimi nakupenda mno. Anta ahabbu ilayya min mali, nakupenda kuliko mali. Anta ahabbu ilayya min ahli wa min kulli shay, wallahi nakupenda kuliko mke wangu, kuliko familia, wale mapenzi, kuliko chochote. Yani kwako wewe nimekufa, nimeoza. Na masahaba hivi ndio walivyompenda Mtume. Sasa basi nalia mimi, ndio maana unalia. Ambia anisikilize kidogo.
Fa idha kuntu fi baiti dhakartuka ya Muhammad, nikiwa nyumbani naanza kukumbuka stress, mawazo. Yani kuna watu walikuwa hawalali mpaka amuone Mtume. Au basi sema wa idha dhakartuka, sasa nikishakukumbuka, la yatma'inna qalbi hatta ati ilaika liandhura ilaika ya Rasulullah ya Habiballah. Nafsi haina utulivu mpaka eti nifunge safari nije kutizama shakhsia. Lamma yaraka alkarb, Mtume ndo alivyo, yakimuona Mtume matatizo yanapotea, humumu zile. Ukimtizama Mtume shakhsia zinakupotea stress. Yani Mtume uso wake ilikuwa ni kitulizo. Sayyidina Yusuf ni mzuri na Mtume sallallahu ni mzuri, mzuri kuliko mwenzie nani hapa draw. Kila mtu ana uzuri wake. Kana jamalu Yusufu fitnatun wa kana jamalu Muhammadun hibatun. Yusuf mushtakun ala asafa, Nabii Yusuf uzuri wake ni wa kuwafitinisha wanawake, yatalaala, handsome boy kweli kweli, kifua chake yani kafiti, sifa za kiume na ziada. Walamma raainahu akbarnahu waqatta'na aydiyahun wa qulna hasha ma hadha bashara in hadha illa huwa malakun karim. Walivyomuona Sayyidina Yusuf wanawake wote wamemtolea macho, hey, mimi namtaka huyu kaka na mimi namtaka. Kisha wakaanza kukatakata vidole vyao, natizama ule uzuri. Allahu akbar! Nabii Yusuf jamani, alikuwa mzuri, alikuwa mzuri, kila mmoja anakata tu vidole vyake. Wakasema ma hasha lillah, ma hadha bashara, huyu sio mtu, hawezi kuwa mtu. Wakamtoa sifa ya kibinadamu, huyu malaika. Kila mmoja Yusuf alipopita, aisee, nimejikata na mimi, eti ndo anaanza kusikia maumivu. Akapita Saida Zulaikha khatibatan ala qaumi, akatoa khutba, lihadha lumtunnani fi, lihadha lumtunnani fi, hasa kwa jambo hili ndio mlikuwa mkilaumu. Imraatul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Mwanamke wa mheshimiwa wa waziri mzima, turawidu fataha, anamtaka mfanyakazi. Unajua kuna watu wana madharau, wanajua mfanyakazi si mtu. Mfanyakazi shaghala, unamtaka mfanyakazi, yule ni mtu maisha yamempiga tu. Tena mfanyakazi anaweza akawa mzuri kuliko mkeo, si binadamu. Turidu fataha an nafsi, anamtaka mfanyakazi. Hayo huyo mfanyakazi mwenyewe mmemuona au mnasema sema tu? Na mnajua kazi yake ilikuwa nini Yusuf? Ili kubeba maji na ndoo. Akrimi mathwahu asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada. Waziri mali akaona mtoto anauzwa, asiniuzieni mimi. Akachukua mtoto mzuri, anaambia mkewe, akrimi mathwahu, huyu mtoto afanya kazi, anaambiwa hivi, akrimi mathwahu, mpe makazi mazuri, kile chumba chenye AC na nini mukayafa, mpe yeye. Akrimi mathwahu, umnunulie nguo za gharama. Kazi yake Sayyidina Yusuf katika nyumba ile, kazi yake ilikuwa moja tu, ilikuwa wakija wageni, kila siku ananunuliwa nguo mpya. Wakija wageni, ambia Yusuf, wageni wanakuja. Kwa hiyo anaenda kuvaa nguo zile nzuri, alafu wageni wakiwa wameingia katika nyumba ya waziri malia, Yusuf anapita picha, Basi mtu atakula hali anakiangalia kitoto kile kizuri. Yaani kuna mtoto mpaka unajisikia raha kumbeba beba mbele za wenzio. Yaani kuna vitoto vingine yala lasa, yani hakijalia unaona kama kinalia. Hii sura ya babu yake kabisa. Au wewe mwenyewe sura haieleweki eleweki. Mke wako ambia unaniharibia watoto, wanachukua sura zako tu. Mtoto akiwa na sura njema, mara nyingine ukimbeba mwingine, shekhe, nipe na mimi nipate suna. Kila mtu anataka kumbeba, unajisikia fahari kuja naye msikitini, si ndio hivyo jamani? Ndio maana tunaomba watoto wasiokuwa na ila. Ukiwa na mtoto mwenye ila, mlemavu, hafifa albasar, jicho moja limetofuka, kwani upate unyonge? Anapata unyonge, unakuwa mnyonge kwamba sijampata mtoto sahihi. Wakati tunasomeshwa hadithi katika Bulughul Maram, na mmoja kati ya wanavyuoni wakubwa anasema Mwenyezi Mungu hakuumba vilema vilema hawa, hakuumba vitu hivi, kumba kawaumba watu wote ni sahiha aljism, wako sawa bin sawia. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Isra wal Mi'raj aliona kuna vitu vinapanda, alafu kuna vitu vinashuka. Alipouliza ma hadha ya jamaa, haya mambo gani? Asema haya yanayopanda ni matendo ya waja, amalu nas tu'radu amalu ibad, vitendo vizuri na vitendo vibaya ndio vinapanda huko, na haya yanayoshuka ndio majibu yao. Sasa shekhe akawa anatupa baadhi ya hekima, akasema pia mfano akipatikana albino katika jamii, alikuwa akisema hivyo, mtu akiwa zeruzeru, asema hii ni dhambi inayotokana mara nyingi ya watu kuchanganya maji ya uzazi sehemu moja. Anayechanganya maji ya uzazi sehemu moja amelaaniwa, mal'unun. Mtu atembea ana mkewe, alikuwa anatembea na shemeji yake, tabia mbaya. Wewe ushamuoa binti, anatembea na mdogo wake tena, au mtu anatembea na dada yake mzazi. Hii ipo, mtu anatembea na binti yake, miongoni mwa makosa basi hupatikana athari kama hizi. Alitueleza mengi, lakini mtu akiwa na ulemavu wa mguu, akiwa na ulemavu wa jicho, akawa anaeleza. Unajua wanachuoni wanachambua mengi sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika sura Dhariyati, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya kuja kuabudu. Hasa ukiwa kipofu unakuja kuabuduje wewe? Unajua kuna baadhi ya mambo yatakushinda. Ukiwa kipofu, ukiwa mlemavu wewe utakwendaje jihadi wewe? Ukiwa una tabu wewe utakwendaje Maka? Kuna Safa na Marwa. Kwa hiyo kumkaribia Mwenyezi Mungu ni kupata usahihi. Ndio maana hata mitume wa Mwenyezi Mungu yale maradhi ya aibu hawana. Mitume wote wa Allah hawajajaribiwa kwa ugumba. Ukiona mtume hajapata mtoto mke wake, angalia Sayyidina Ibrahim miaka 93 hana mtoto, alikuwa mgumba? Hakuwa mgumba, Sara ndio alikuwa tasa alayha salam, lakini alipompata Sayyida Hajira tukampata Nabii Allah Ismail, na aliomba dua za machozi Ibrahim, ya Rab, Sara anavunjika moyo, mpe naye japo uzeeni. Wasalahna lahu zawja, tukamtengenezea mke wake akapata mtoto. Nabii Allah Zakaria hakuwa na utasa, mke wake alikuwa mkongwe, alikuwa hana uzazi kabisa, yani mayai katika uterus yake yalikuwa yamekufa, hakuna chochote. Akaomba Mwenyezi Mungu akamuitikia, daa rabbahu fil mihrab, nipe mtoto ya Rabbi. Mwenyezi Mungu pia nitakupa mtoto. Rabbi jalni aya, nipe alama. Na mtoto anapataje? Wa mrati aqira, mke wangu mwenyewe. Angalia pia hakumuita wa zaujati aqira, alimuita wa mraati. Mwanamke akiwa na matatizo yoyote ya kitabia mbaya au ya kimaradhi na mapungufu, huyu haitwi zauja, bali anaitwa imra. Anasema mraati aqira, na mke wangu ni mgumba, ni kizee. Mwenyezi Mungu ambaye basi usiwe na wasiwasi, Lakini pia mitume hawana maradhi ya aibu kama mishipa kama nini, basi hata familia zao zinakuwa sahihi. Angalia Sayyidina Yaqub kamzaa Sayyidina Yusuf. Acha Sayyidina Yusuf, watoto wote wa mzee Yaqub, Yahudha, Lawi, walikuwa na nguvu hajapatapo mtu kuwa. So ni damu za mitume. Ilikuwa mmoja akipiga kelele tu ibombongo nzima, wanawake wote wanaporomosha mimba zao kwa asha. Na akikasirika hii nguzo imesingiziwa umtingishi. Walikuwa ni watu wenye siha njema kabisa. Kwa hiyo kathratu dhunub, wingi wa madhambi unasababisha mambo kadha wa kadhaa mpaka watu kuharibikiwa. Kwa hiyo nukusani zote hizi, kwa sababu sisi tuko hapa tunatakiwa twende peponi. Sayyidina Thaubani anasema Mtume nakupenda kuliko mali, kuliko chochote, na nikikuona ndio kidogo nafsi yangu inapata utulivu. Ambia kumbe, ambia bado. Wa idha dhakartu mauti wa mautaka, ninapokumbuka kifo changu nakumbuka na chako. Sasa tukifa wewe utaikuwa pepo ya juu kwa sababu ni mtume uliochaguliwa. An-nabiy al-Mustafa satanala al-aliyata fil janna. Lakini mimi sijui nitawekwa wapi, maana pepo zina daraja. Peponi hivyo hivyo kuna kiwalani, sawa eh? Kuna posta hivyo hivyo, kuna maskini wa peponi, kuna matajiri wa peponi, na watu hawatosikitika ule muda ukapita tu ndani yake asimtaje Mwenyezi Mungu. Jamani, dhikri ni jambo linamkurubisha mtu kwa Mungu na anapata kheri, na ndio maana ibada zote zitakoma siku ya Kiyama, lakini bado dhikri itaendelea. Dhikri itaendelea. Kumtaja Mwenyezi Mungu ni mambo yanakupa daraja za hali ya juu sana. Wadhkurullaha dhikran kathira. Kisha baada ya kulia yule bwana, akaja malaika Jibril akisoma tena aya, waman yuti llaha warrasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, yoyote bado atakayemtii Mungu na mtume atakuwa pamoja na wale ambao Mwenyezi Mungu aneemesha, minan nabiyyin wasiddiqin. Hivyo sasa nataka nikupe mfano mmoja tu leo wa taa ya Mungu na mtume katika aya tulizozisoma katika sura Ahzab. Mifano iko mingi, nikupe mfano mmoja tu. Katika sura Ahzab yuko sahaba wa mtume anaitwa Zaid bin Haritha. Zaid bin Haritha ana habari kubwa. Masahaba wako 124,000, 124,000, wote masahaba. Hata mmoja hakuna hata aliotajwa kwa jina lake ndani ya Qur'ani isipokuwa huyu bwana Zaid bin Haritha. Hapa ametajwa katika sura Ahzab. Wewe nikupe ni aya nambari ngapi ukapate kurejea? Ni aya nambari 37. Falamma qadha Zaidun, hii hapa Zaid mwenye macho makali. Zaid hawezi kuona Abu Bakar, hawezi kuona Umar, hawezi kuona Ali, hawezi kuona Saida Fatima radhiallahu ta'ala anhum ajma'in, lakini Zaid utaona. Sasa Zaid katika sura Ahzab, nikupeni historia yake kidogo, lakini ukifika muda wa adhana tuadhinini. Ni historia fupi, tutamaliza. Huyu ametupigia mfano wa taa ya Mungu, na jambo lake pia mtume lilimlaza macho. Zamani huyu bwana alikuwa anauzwa mtumwa. Wakati anauzwa, bwana mtume akamnunua, na hapo hata Muhammad si mtume wa Allah, hapo bado si mtume, akanunua, lakini ashaoa. Kwa sababu kipindi hicho ana pesa. Baada ya kuoa, wanasema Saida Khadija, Khadija al-Kubra, katika matajiri wenye majina nchi ya Maka ni katika matajiri wakubwa. Kama leo Tanzania ukisema Manji sijui mengi, Sema Bakhresa, ukisema Mo Dewji, basi naye mtie katika kundi hili. Alikuwa business woman, mfanya biashara mkubwa, alikuwa na masnaat, alikuwa na makampuni. Sio kwamba alikuwa tajiri tajiri tu. Wewe utakuwa tajiri una hata kampuni? Tastajiru rijala fi maliha, alikuwa anatoa ajira. Unaweza ukakuta kiwanda chake kimoja tu kina waajiriwa 500 employed. Mfanyakazi mwajiriwa alikuwa akitoa ajira. Na ukijua huyu mama si mchezo, miongoni mwa waajiriwa alishawahi kumwajiri Mtume Muhammad, na hakumuita Mtume. Mtume kaenda kuomba kazi, kapeleka CV zake, kaenda kuonesha ujuzi wake. Bado hujaridhika kwamba huyu mama ni boss lady, anazo pesa. Sasa baadaye alimpenda Mtume mwenyewe, wa hiya allati khatbatuhu, na haya si makosa jamanini, mwanamke kumpenda mwanaume, lakini mwanaume mwenyewe mwenye maadili, kampenda shekhe, kampenda mwalimu, si makosa. Maanake utasikia mimi nimempenda yule shekhe, nitaka niombe. La la la, aibu gani wewe mtoto wewe, umetufedhehesha wewe, unapenda mwanaume wewe, tena na wake zake wewe. Ili ni jambo la kheri, ni sunna hiyo, ni mwendo mzuri. Wewe hujui wanawake ndo watu wa mwanzo sunna yao kubaka. Saida Zulaikha alitaka kubaka sasa, waghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah. Saida Zulaikha alichanganikiwa. Kwa hiyo mtu akimtaka mtu hakuna ubaya. Basi Mtume akamnunua wakaishi. Akamwambia Zaidi, kaa hapa kwangu. Amemnunua kwa thamani iliyouzwa. Huyu anaitwa Zaid bin Haritha, babake anaitwa Haritha, na yule sahaba Mtume mdogo anaitwa Usama. Usama babake ni Zaid. Ukisoma hadithi anaitwa Hibbihi wa ibni hibbihi au wa raihanati, anaitwa mpenzi wa Mtume, mtoto wa mpenzi wake. Yani Mtume alimpenda Zaid na alimpenda na baba yake pia na mtoto wake. Na Mtume alikuwa akimpa mamlaka Zaid. Taisiru jaishu Usama. Usama bin Zaid ni mtoto mdogo, lakini alipewa kundi la Waislamu awaongoze. Unajua wazee tokea zamani wana shida kidogo. Mtume akamtoa Zaidi na kundi kubwa la wazee. Wazee wasema ni huyo mtume tu, lakini huu mtihani. Sasa leo tuongozwe na kitoto, maana ni mtoto ndio hapa msikitini. Unakuta imamu anakuwa mtoto, anaweza akakaribia, Sheikh, nimekuambia funga mlango pale. Mwisho inakushinda, sema hata kama uwe imamu bwana, mimi nakuzaa wewe. Inatokea hivi mara nyingine. Sasa mfano ule wakapewa kijana mdogo, wakaenda kundini huko. Unajua wazee tena kukaa kuna baridi, wakawasha moto bila kumtaka ruhusa. Baridi kali Madina, ile kuwasha moto, alivyokuja hajauliza, kapiga mateke ule moto, kafoka. Je, vipi wazee nyie mnaleta uzee wenu hapa? Zima, bila ile hekima wala busara. Wazee wanacheka, kusema huyu mtoto huyu hana adabu sasa. Unaona mambo, hata tu wana baridi sisi. Kazima moto ule. Kisha alipolala akapata janaba. Alipopata janaba akasalisha alfajiri na hajaoga. We anasema kila mtu afuate sala, usipofunga sala na kata shingo yako. Basi kila mtu mimi nasali tu naogopa uko kupigwa, lakini mtoto huyu unaona sasa. Njoo habibu. Basi Hata waliporudi kwa Rasuli kuelezea mambo yale, Mtume hatoi kitu kwa utashi wake, na ana uweledi na ana uzoefu, aliona ataweza. Kweli moto ule aliuzima, kwa sababu wale walikuwa juu ya mlima na ilikuwa ni vitani, na maadui wako chini, na mambo vita vya msituni kutafutana. Sasa wamewasha moto bila kumshirikisha, amezima kwa haraka, kwa hatari, ni kwamba tutaona sasa. Wazee ndio wana Mtume asema mnamkosea wewe. Haya, na ila kuswali hivi pia kule baridi kali, ndio maana waliwasha moto. Na mimi nikawa mujib as-Sa'id, mchanga ni tahara ya muumini walau 10 sinin. Mtume asema hata iwe miaka 10. Yani wajuila la turbatuna lana tahurun masjid. Ili tayammum, kutayammum nako ni sunna. Basi akawa mshindi. Zaid aliponunuliwa, babake mzee Haritha na ammi yake wakaja mpaka kwa Rasuli, wakasema ikiwa amenunuliwa mtoto wetu katika nyumba ya Muhammad na Khadija, basi Muhammad ni mwaminifu, ataturejeshea mtoto wetu. Wakaja mzee Haritha akamwambia, tokea umemnunua mtoto wetu mama yake hajaacha kulia mpaka leo. Wewe gharama ngapi tukupe utupe huyu mtoto? Tunasema mimi nitakupeni free of charge, majana, sina haja ya kukuuzieni maneno, ila nitamuita. Akikubali kuondoka na nyinyi ahlan wa sahlan, lakini akisema ataendelea kukaa hapa basi mwacheni. Lazima haiwezekani mtu akatae aishi utumwani. Lakini Zaidi alipoitwa, unawajua hawa? Ambia huyu ndio mzee Haritha babangu mimi, na huyu ni ammi yangu, na wamenifuata kunikomboa ili niondoke. Mimi hapa nishafika, siondoke. Akataa mwenyewe Zaidi, namna ya zile tabia za Mtume, na akajimakini kwamba huyu si mzazi wangu wa kunizaa, lakini alionitendea hata wazazi wangu hamjamtendea. Akathamini kuishi na Mtume. Mtume faatakahu, akampa uhuru. Hata wakati anakwenda baadaye amesilimu, baadaye amepata utume wa mwanzo mwanzo miongoni mwa watu waliosilimu na Zaid bin Haritha. Basi walipokwenda katika ghazwat, katika vita, katika ujumbe kule Taif, Mtume sallama alipigwa mawe. Zaid bin Haritha alikuwa akiadifai, akiyazuia kwa mapenzi yasimpate Mtume Muhammad. Baadaye Zaid kaishi pale, akawa mtu mzima, na mnajua utu uzima una mambo mengi. Lazima mke apate mume na mume apate mke, lazima watu waoane, na kama unaishi bila kuoa au kuolewa, mwisho utakuwa unaumwa. Kuna watu hawaachi kuumwa, lakini tokea apate mke haumwi tena, au tokea apate mume. Hakuna maisha ya kukaa hivi hivi tu. Hii ndoa ilianzia mbinguni huko. Zaidi akamwambia Mtume, mimi nataka kuoa na wewe ndio babangu, na mke ninayemtaka mimi ni dada mmoja mzuri anaitwa Zainab bintu Jahsh. Huyu ni katika watoto wa shangazi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bintu ammatika wa khalatika ya Rasulullah, mimi namtaka huyu. Mtume akamwambia sawa, wala Mtume hajamkatalia. Umeshakaa kwangu sasa, umeona dada zangu tamaa ishakushika sasa. Manake Zaidi si Qurashia, Waarabu wote wamepiga saluti kwa Makuraishi. Sasa nataka kuingia katika koo la Mtume, japo Zainab si Mkuraishi. Mtume akamwambia nenda, mguu mosi mguu pili. Anafika pale, ambia Zainab, nataka kufanya kitendo cha ndoa, nikuoe, tufunge pingu za maisha, niwe mume wako wa halali kabisa. Na ndoa hii akaifungisha Mtume sasa. Ubinadamu ukamwingia Sayyida Zainab bintu Jahsh akitizama ile klasi yake, heshima yake, nyumba yao, na akitizama ile klasi ya Sayyidina Zaid. Zaidi alikuwa mtumwa anauzwa sokoni, akanunuliwa, akaachwa huru. Ni mtu huru, lakini alikuwa ni abid mamluk. Akasema sasa mimi leo na sharafa yangu mimi niolewe na mtumwa. Akamwambia hapana Zaid, huwezi kunioa. Kile kitendo hajakifurahia Mtume wala Mwenyezi Mungu, ndio zikateremka aya hizi tulizozisoma, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, haiwi kwa muumini mwanaume au mwanamke atakapohukumu jambo Mwenyezi Mungu na Mtume kisha wao wawe na khiyari. Haiwezekani kuwa hivyo. Waman ya'si Allaha wa rasulahu, atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, atakuwa amepotea upotevu wa mbali. Kwa kifupi, baada ya kushuka aya hizi ikabidi Zainab akubali akaolewa. Lakini mapenzi tena na sehemu yake, nyoyo zinazungumza hizi, akawa hajaridhika. Kwa hiyo kila siku anajifakharisha kwa Zaid. Zaidi naye anakuwa mnyonge. Kwa hiyo mimi maskini sina hadhi. Mara nyingine wanawake wanasema mimi hata si mtu wa kuolewa na wewe, sijui hata kiliniponza nini. Unajisikiaje wewe mkeo akikwambia hivi? Haya maneno yanauma. Nipe basi chakula mke wangu, mimi mpishi wako. Wako baadhi ya wanaume hata nguo hafuliwi na mkewe. Wako baadhi ya wanaume wameshatolewa mvi na wake zao, wananyanyasika. Zaidi alihamaki, ndoa haina utulivu. Alikuja mpaka kwa Mtume asema uridu an utalliqa Zainab, mimi Mtume nitaka niache. Mtume akampa wasaya, usiache. Twende kwa haraka kidogo tufunge maneno. Mwisho baada ya wasia wa Mtume, kumbe Mtume alishaelezwa na Sayyidina Jibril, huyu atamwacha tu mkewe, na kishamwacha wewe lazima ukamuoe, sababu kuna ule ubaba wa kujijenga, Mungu atakavunje kwa njia hii. Sasa Mtume ana aibu, alishindwa kumdhihirishia. Na zikaja aya, taqula lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsika alayka zawjaka wattaqillah. Akasema sema kidogo Mtume kwamba ndoa ishafungwa mbinguni tena, wewe ukachukue mke. Zaidi alikuja asema Mtume nimeacha. Alimwacha kama siku mbili tatu, akamuita akamwambia Zaid, nikwambie maneno mawili, naomba unisikilize. Ambie sawa, basi mimi nataka kuoa, lakini wewe nataka ukaniposee. Sawa, nitaenda, lakini mke ninayemtaka ni yule mtalaka wako Zainab bintu Jahsh. Mola kaniamrisha nifanye hivi. Angalia kwa asema sawa, nitakwenda kukuposea. Yani asubuhi alikuwa mkewe, jioni mama yake, dakika tu. Angalia sahaba, utakwenda, ambia taatullahi wa taatu rasul. Na alienda kumposea Mtume. Tena alivyokwenda kwenda macho hivi ameyakodoa, alienda nyuma nyuma, hakutaka kumtizama tena mke ashatakuwa na Mtume. Angalia adabu. Lakini pia hakutaka kumtizama, zikaja dhikrayati, kumbukumbu zile. Hii ni taa ya hali ya juu sana. Inshallah tutakuja kuelezea kubainisha zaidi kisa chake pengine wiki ijayo Mwenyezi Mungu akijalia, au msikiti wa kesho Masjidi Bilali kwa Gude, taenda kule inshallah, tutaendeleza habari hii. Haipendezi kwenda nayo haraka haraka. Darasa yetu ya leo ilikuwa unwani yake ni taa ya Mungu na Mtume. Hatukuandaa sana mada, lakini wiki ijayo tutaandaa maudhui. Nichukue fursa hii uongozi wa msikiti pamoja na waumini wote kuwashukuru kwa kunipa karama hii ya kunisikiliza. Hii ni takrima kubwa sana. Aso washukuru watu hata siku moja hawezi kumshukuru Mungu, na aso shukuru kwa dogo hata kubwa. Hili si dogo, hili ni kubwa, kwa sababu ukiacha kumshukuru binadamu mwenzio ambaye ana msaada moja kwa moja unamuona, usimshukuru huyu, Utaweza kumshukuru Mola ambaye humuoni? Kwa hiyo nakushukuruni sana, nami mmenitia nguvu, na wiki ijayo inshallah nitakuja. Lakini pia nitumie fursa hii kuwataka watu radhi, kama kuna neno limeenda kiujana ujana, bado si ni vijana na maneno yanachomeka chomeka. Unajua ukikaa pahala kuna lugha za watu wazima, kuna lugha za watoto, naweza likakuponyoka. Kazi ya dawa hii ina uwanja mpana sana. Inawezekana mmoja kaja msikitini na mtoto wake ambia, oh, sasa tunaongea nini hivi? Kwa hiyo kama kuna mazuri nimeyafanya, fa min Allah, yametoka kwake Allah, na kama kuna matelezo matelezo kidogo, min indi, ni udhaifu wa kibinadamu. Alkamalu lillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bifadlillah.